Habari hii inatokea jijini Arusha na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, majirani wanaoishi katika mtaa wa Engusero kata ya Sinoni jijini Arusha wamesusia msiba wa mtoto Daniel Opio mwenye umri wa miaka 7 ambaye inasadikika kifo chake kilisababishwa na mama wa kufikia almaarufu kama mama wa kambo kutokana na kumpiga. Na wananchi hao wamesusia msiba huo baada ya kudai kwamba baba mzazi wa mtoto huyo hana ushirikiano na majirani waliofika katika msiba huo kwa kuwa hataki msiba huo ufahamike kwamba ulitokea katika nyumba hiyo na chanzo ni mke wake huyo ambaye amemwoa. Sasa Global TV tumezungumza na majirani ambao wapo eneo hili ambao wao wanazungumzia kwa namna ambavyo wanafahamu kisa hicho, ikiwemo sababu ya kufariki kwa mtoto huyo mwenye umri wa miaka 7 aliyeshushiwa kipigo na mama yake huyo wa kambo. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas.
Mtu hataki kushirikiana na majirani, si majirani tunakaa hapa kufanyaje? Eh? Ndio hivyo baba hataki kushirikiana.
Nimehudhuria kwenye huu msiba, lakini nimeona kama kuna changamoto, majirani hawaridhishwi na tukio lilivyotokea, na wanaona kama wanataka kususia huu msiba kwamba hawapati ushirikiano kwa upande wa mzazi babake na mtoto. Amekuwa anawatishia kwamba yeyote atakayesema juu ya huu msiba nani atapambana naye hata mahakamani. Kwa hivyo wananchi unavyowaona wamekusanyika hivi, wanasikitishwa na kitendo hiki na hawakubaliani nayo, na wanasema kama ni ujirani ndio huu, tuko tayari kususa huu msiba, tukakaa pembeni, ashughulike na msiba wake mwenyewe. Kwa hivyo bado nasisitiza kusema kwamba baba wa marehemu, baba aliyefiwa na mtoto, awape majirani zake ushirikiano, kwa sababu wanataka kushirikiana naye.
Mimi ni mama, kwa kweli kwenye jamii vitu kama hivi havitakiwi kuonekana. Binafsi nimesikitika sana kwa sababu ni mtoto amenyimwa haki yake kuishi. Sijajua, hatuna uhakika kwa sababu serikali ipo na najua kwamba watatenda haki, basi haki ya mtoto ikapatikane. Lakini nalaani kabisa, hili ni tukio baya na la kikatili kabisa. Kwa baba waangalie pia watu wanaoishi nao, kwa sababu tabia hizi wanazijua, wawe wanasikiliza hata watoto, kwa sababu hata ukimwangalia mtoto kama unaishi naye, mtoto akiwa na amani, ana furaha, anaonekana.
Hili tukio linasikitisha sana na nimeumia sana kama mama. Kwa kweli ni mama, nina watoto, nina wajukuu. Nikisikia hata mjukuu wangu amefanyiwa kitendo cha kikatili namna hii, kinaumiza sana na nimeumia sana. Kwa kweli nawasihi wanangu, watoto wangu, mmezaa watoto, naomba mkae na familia zenu, kwa sababu hatuwezi kujua roho za watu. Wanawake tumekuwa watu wakatili sana. Yaani unasikia kila wakati mauaji yametokea, maafa yametokea. Wanawake walio wengi wanaongoza, tumekuwa magaidi sana. Hatuna huruma katika jamii. Kwa nini jamani tumekatisha ndoto za watoto? Watoto walikuwa na ndoto zao nzuri. Hawa ndio mawaziri, ndio wabunge, ndio madaktari wa kututibu kesho. Hata marais wanaotuongoza sasa hivi ni watoto waliozaliwa kama hawa tunaowakatishia maisha. Tunaomba jamani, tunaomba wakina mama, tuwe na roho ya huruma, tuwe na roho ya huruma. Tuone kwamba hao wanastahili kuishi, tuone hao wanastahili kuishi. Nimelaani sana kitendo kama hiki kwa kweli. Naomba serikali ichukue mkondo wake, ichukue maamuzi, ichukue maamuzi kwa kweli, na iwe onyo kwa jamii. Ichukue maamuzi makali sana, iwe onyo kwa jamii.
Jina naitwa Hadija Morey, mjumbe wa serikali ya mtaa wa Engusero. Tukio hili mimi nilipata taarifa jana ya kwamba kuna mtoto amepigwa na yuko hospitali na mama wa kambo. Nikawa nimekuja hiyo jana hapo, nikakuta kule maaskari wameshafika, wamemchukua mama, wameondoka naye. Kwa mazungumzo ya majirani wanasema ni mazoea yake, kwa sababu shuleni alishamvunjaga mtoto mkono, kwa hiyo shuleni wana taarifa zote. Wito wangu ninachokiomba, jambo lilofanyika ni jambo libaya sana, jambo la kusikitisha sana. Wamama Tuwe na roho za ubinadamu, tuwe na roho za utu. Mtoto wa mwenzako ni wa kwako.
Naojitokea ni kwamba ukiwa na pesa, una pesa, uwe karibu na majirani. Unaposafiri kuja majirani vipi, unaweza mtaani kukiwa na uzi, kuna msiba uchangie, ama uone majirani vipi hapa nyumbani nini. Maana mtu anajua ana pesa, anasafiri ana pesa, kumbe pesa sio kitu, pesa ni utu. Kwa hiyo yaliyokuwa yanafanyika ni watu walikuwa wanaona kwa vile asalimii mtu anaacha hivyo hivyo, maana mtu haimuhusu. Kwa hiyo shida ni kwamba alimpenda mke sana, hataki mtu anajifanya na pesa sana. Wakati pesa sio kitu, kila mtu ana pesa inamlisha yeye. Kwa hiyo yeye alikuwa anajifanya, sio anajifanya, maana hajafa. Ni mtu anajisikia, anakuwa ufaidi ni kwamba ana shida na mtu yeyote. Kwa hiyo shida ni kwamba mwenye nyumba mwanaume ndiye ambaye yote mpaka yatokee. Hii serikali ni ipi hiyo kijana adhibitiwe, maana yeye ndiye ameleta yote. Kwa nini alikuwa wasili na majirani? Kwa kumetokea ni hapa kwangu vipi? Asali misiba inatokea, hajaonekana msiba yote. Kwa hiyo anadharau majirani, asalimie na mtu. Hata mtu utamfanyaje huyo? Nampenda sana akitoka na mke wake, yani kujisikia tu, wanapita wote wanene wanene, kumbe na sisi mimi ni mzee, tulikuwa vijana, sisi tulikuwa vijana, lakini sio kama yeye. Ni kujisikia tu. Kwa hiyo ni kama kileta madhara, kumbe alikuwa anapigwa, watu wanajua. No debate, hamna kujaji hapo. Kwa hiyo shida ni kijana mwenyewe alileta hayo madhara.
Naitwa Martha Almano. Kitendo kama hiki kimenisikitisha sana, kimenikera mimi kama bibi, maana huyo mtoto ni mjukuu. Wito kwa majirani, mambo kama haya yakitokea sio ya kunyamaza. Mnapaza sauti kwanza, mnamtafuta balozi, mnamtafuta mwenyekiti, mnakwenda na ngazi za juu, mjumbe wa serikali ya mitaa, ili hivi vitu vipigwe nini vita, visitokee tena. Pia zifuate mkondo. Yani ukiona kitu kama hiki usisubiri kitokee. Yani ile kupigwa mara ya kwanza, mara ya pili, lazima uende ukatoe taarifa kwenye vyombo vya habari. Wito wangu vijana, unapooa mke wako ishi naye. Si umeamua kuanzisha familia na huyo mwanamke, kwa nini umwache ukaoe mwanamke mwingine? Alafu kwa nini usijue mtoto anaishishije?
Mi usia wangu nasema hivi, jamani, kila mzazi mwenye kuzaa mtoto awe na uchungu na watoto. Kwa hiyo nasema hivi, mtoto wako asilelewe na mtu yoyote, mzazi alee mtoto wake mwenyewe. Uma sana. Tukio ni chungu sana, inatusababishia sisi wakina mama tunadharauliwa na wanaume zetu, tunaambiwa sisi hatufai. Kwa hiyo kinatia uchungu, wakina mama waomboleze kwa ajili ya hili tendo.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.